Wanafunzi waliosajiliwa walikuwa 4269. Wanafunzi waliofanya mitihani 4260. Wanafunzi wasiofanya mitihani 9. Wanafunzi waliofaulu mitihani 4237. Wanafunzi waliofeli mitihani 23.
Mimi naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana viongozi wa dini pamoja na Mheshimiwa Meya katika kutafsiri kazi za jeshi la polisi. Amezieleza kwa vizuri sana, na mimi nilikuwa najiuliza, huyu hakuwa polisi huyu? Kama hakuwa polisi, basi aliusomea upolisi kisirisiri. Lakini amenikumbusha wakati huo huo ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo katika ibara ya 104 ukurasa wa 155 sura ya 5 kifungu kidogo che kinatutaka sisi jeshi la polisi tupeleke askari mmoja katika kila kata ili ashirikiane na mtendaji wa kata katika kuhakikisha kunakuwa na utulivu na amani katika kata. Mheshimiwa Rais ametukumbusha mara nyingi kwamba tunayo tabia ya kubambikiza kesi. Mheshimiwa Meya ametukumbusha nayo kwamba bado tatizo la kubambikiza kesi. Zipo kesi ambazo za madai sisi tunalilazimisha lazima ziwe za jinai. Wakati mwingine mtu hana kesi, tunasema huyu ana kesi. Ukikagua mahabusu unakuta kwamba ana kesi gani, wala yeye mwenyewe hajaambiwa ana kesi gani. Tuache tabia ya kubambikiza kesi. Mheshimiwa Rais ametukataza mara nyingi tu, yeye kashasema mara ya tatu nawaambia. Mheshimiwa Meya ametuambia tena, bila shaka ameyakoti maneno yale yale, na mimi nawakumbusheni kwamba tatizo, tabia ya kubambikiza kesi polisi tuiache. Lakini sambamba na hilo basi, tuachane na ile tabia ya kutumia nguvu bila kiasi. Tutumie nguvu pale inapostahili na kwa kiwango ambacho tunachotakiwa kukifanya. Bado tunaendelea kukemewa, na mimi naomba nisisitize swala la kuweka raia ndani ovyo bado lipo, na sisi ndio viongozi. Tabia hii si nzuri, kwa sababu na hakika hata wewe hukubali kuwekwa ndani ovyo bila ya sababu yoyote. Lakini sisi kwa sababu tumepewa power ya kumweka mtu ndani, basi tunakamata tu na kuweka watu ndani. Ukianza kupita pita unawakuta watu ambao ukiuliza, basi hakuna sababu ya kumweka mtu ndani. Angeweza kupewa dhamana kama anakosa, ili akashughulikia mambo mengine ya uzalishaji mali huko anakokwenda.